Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji popote ambapo unatutazama, karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne, Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikuelekee mimi ni Rashid Salim Mohamed, na ndani ya studio zetu namba 2 za Al Fatah TV Online hapa Amani tuko naye Madam Lela. Neema hii katika Uislamu, lakini neema hii kutoka Tanga, na alhamdulillah hii ni sehemu ya ziara yake hapa visiwani Zanzibar, na tunashukuru kufika hapa Al Fatah TV Online na taaluma ambazo amekuwa akizitoa kupitia Al Fatah TV Online. Tunajua sote kuwa ndoa ni furaha. Toka tunatafuta wachumba, tuliwatafuta wale ambao tumewazimia, tumewafia, alhamdulillah ukachagua lile pendekezo lako. Lakini sasa baadaye mambo hubadilika, baada ya kuwa furaha tukashuhudia pia au tunashuhudia ukatili katika ndoa, ukatili ambao wakati mwingine ukiona, subhanallah, kamfanyia hivyo mkewe, kamfanyia hivyo mume wake, jamii inastajabu. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tumepata fursa nyingine ya kuwa na mtaalamu wa saikolojia Madam Lela, tuzungumzie juu ya sababu ambazo zinazopelekea mpaka tunaona ukatili katika ndoa, lakini pia vipi tunaweza kuziondosha hizi sababu ambazo zinapelekea watu ambao walipendana kwa dhati, wakachaguana, wanalala kitanda kimoja, mwili wa mwenzako ni wa kwako, mnashare vitu kama hivi, siku ya siku unakuwa na roho ya ukatili, unamfanyia ukatili mwenzako. Vipi Madam Lela?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu si jambo.
Alhamdulillah.
Naam.
Leo tunamulika kwenye ukatili.
Naam. Na hiyo saizi ndo mada watu wanaizungumzia zaidi.
Karibu sana. Ni kweli.
Ukatili kwa ujumla wake uko katika sehemu mbili.
Naam.
Kuna sehemu ya kwanza ni kunyima huduma. Sehemu ya pili ni kuumiza.
Naam.
Kuna watu wanaofanyia wenzao ukatili wa kihisia kwamba anaacha kuwa mume kwako au mke kwako kwa makusudi ili akuumize. Na kuna mwingine anakupiga au mwingine anakutenganisha na watu wako. Kwa ukatili upo katika misimamo mingi mingi, lakini ukatili wa kihisia ni kwamba kila ukipeleka mbele jambo ambalo wewe linakuumiza katika yale mazungumzo au mahusiano, anachukua kama ni ugomvi. Badala atafute suluhisho ya yale mambo ambayo yanawasumbua, yeye anahakikisha kwamba anakudhalilisha ujute kwa nini ulisema lile jambo. Anaweza akaanza kufoka, akaongea kwa ukali, akakususia chumba, mwingine anasusa chakula, mwingine haji nyumbani. Kwa sababu gani? Umemuoji jana alikuwa wapi? Au mwingine hakupiki, amekununia mpaka hapiki. Kwa sababu gani?
Umemhoji kwa nini hakupokea simu.
Mm.
Kwa huu ni ukatili wa kihisia. Lakini unaenda kwa level nyingine kabisa kubwa ambao ndio hii wanawake wengi wanaitumia, hakupi haki yako ya ndoa. Na wanaume nao siku hizi nao wanafanya hivyo hivyo. Anaweza kakaa na mke wake mwezi hajampa haki ya ndoa. Mke ndo labda analia na kumbembeleza. Yaani ni kudhalilishana kifupi. Kwa ukatili huo aina ya kwanza. Aina ya pili ni mwanaume anapanga kwamba wewe uongee na nani kwenu, uende kwa nani, utoke lini, kwamba lazima usitoke. Amekufungia kamera nyumbani, anaimonita akiwa kazini, akikuona umekaa muda mrefu chumbani anakupigia simu. Mbona umekaa muda mrefu chumbani hujatoka sebuleni? Unafanya nini huko chumbani? Huo nao ni ukatili. Lakini pia akirudi kutoka kazini anakuambia nipe simu yako, anakukagua. Uliongea na Juma dakika 6, kwa nini? Mwanamke hivyo hivyo. Uliongea na huyu Grace mara 4 kwa siku, mlikuwa mnazungumza nini? Mbona wewe na yeye mnaongea sana?
Mm.
Na huo ni ukatili.
Mm.
Lakini pia kuna ile hali wengine wamefikia level ya juu kabisa, kuna wale wanaopiga. Bwana Mtume anasema katika watu ambao wana hadhi ni watu ambao wanawaheshimu wanawake, na imehusiwa kuwahurumia wanawake, kwa sababu kama hivyo Mwenyezi Mungu alivyosema arujalu kawamuna ala nisa, kwamba nyinyi ni wasimamizi na ni viongozi.
Ala nisa. Mm.
Kwa hiyo mwanamke utakapomweka katika hatua ambao kwamba yeye ana nguvu, hujamhurumia.
Mm.
Sasa kuna wengine wanawake wake zao ni wajawazito, lakini wanaongea nao kwa kufafokea. Mwanamke kwanza akishakuwa mjamzito, mwanzo kabisa ufahamu kwamba akili yake sio ya kwake. Saa nyingine anaweza akaamua vitu kutokana na hisia au kutokana na homoni zimepanda. Kwa unapofanya ukali, ujue ni moja kwa moja umemuonea. Kwanza umemuonea akiwa ni mjamzito, kwa sababu katika sheria za nchi wanasema civil rights za, yani sheria za watu, mwanamke mjamzito, mtoto, wote hawa wanaingia kwenye kundi la watu maalum, yani watu ambao wanafaa kuonewa huruma. Sasa utakapompokea mtu ambaye anafaa kuonewa huruma, utakapomnyima mahitaji mtu ambaye anafaa kuonewa huruma, katika hali pia ya nchi pia umevunja sheria ya nchi. Sijui sheria za muungano zinasema vipi, lakini sheria ya bara inasema akiwa mjamzito ni kundi maalum. Sasa utakapompiga mke mjamzito, moja kwa moja kwanza umevunja haki ya kimataifa ya wanadamu, yani haki yake ya kuwa mwanadamu umevunja. Lakini pia unaweza ukampiga ukasababisha madhara kwa mtoto aliyeko tumboni au yeye kwake mwenyewe akaumia.
Mm.
Watu wengi sana wamevuja damu kwa ajili ya vipigo wakiwa wajawazito na wakafariki. Unaweza ukapata murder case kwa kumpiga mtu. Lakini pia ujauzito unamchukua mtu kutokana na hali yeye mwenyewe alivyoumbwa. Kuna mwingine ujauzito kwake ni nusu kifo. Sasa unaweza ukashangaa kibao chako kimoja kikamuua, kumbe mwenzako ni hali ya ujauzito na wewe ukaingia murder case. Kwa hii ya uzalilisha, hii ya ukatili wa physical, yani wa kutumia nguvu, watu wanawahusia sana watu kwamba hii waachane nayo. Lakini kwa nini tunazungumzia ukatili? Ukatili unaweza ukasababishwa na mambo mbalimbali. Lakini la kwanza, mwingine anakuwa na tamaa. Anakuwa na tamaa kali kiasi kwamba anafika hatua anabidi awe mkatili. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema tamaa inambadilisha mtu. Kama tamaa ya mwanamke ya wanawake inavyobadilisha mwanaume, ni hata tamaa ya mali inaweza kukubadilisha ukawa mtu tofauti. Sasa kuna wanawake ambao wanatamani maisha ya juu au wanatamani maisha ya rafiki yake. Sasa wakati anazungumza na mume wake anaweza akajikuta saa ya kuongea naye akaongea naye bila kuwa na adabu.
Mm.
Yaani hapa tunaishi kwa kuvumilia sana hapa. Yaani hapa tunahangaika na mchele kilo 5 wiki ya 4 leo. Lakini watu wengine hii ni kitu cha kawaida.
Mm.
Yaani anaongea na mume wake anamsikia. Sasa kama yeye kipato kimekuwa kigumu wiki hiyo, anaweza kanyanyua mkono akakupiga.
Mm.
Au mwingine hataki makelele, akanyanyuka akaondoka. Sasa wewe ukapiga simu ukasema bwana mimi nimepata ukatili, lakini sababu ni wewe, ile kuropoka ropoka kwako. Lakini pia kuna wanaume wengine wana tamaa. Yuko na mke wake lakini ana tamaa ya wanawake wengine. Anaanza kuwa na uhusiano na wanawake wengine. Ili kumtia uoga mke wake asimfuatilie, akaanza kuwa mkatili. Anarudi nyumbani kwa kuchelewa, akirudi amesusa chakula, akiulizwa ulikuwa wapi ananuna.
Anaweza mtu akakununia siku tatu kwa sababu umemuuliza mbona umechelewa. Wanaume wengi hawajui, lakini baada ya kuoa nyumba, hata kama ni wewe ndio unaolipa kodi, sio yako. Nyumba ni ya mwanamke, kwa sababu yeye ndo muda mrefu yuko pale. Sio kwa sababu kwamba anakuchukulia haki yako ya kuwa na nyumba, ni kwa sababu yeye yuko pale. Na wewe mwenyewe nyumba ni ya kwako, lakini unaweza ukatafuta socks usiione, lakini akaitafuta yeye akaiona.
Naam.
Kwa mpaka hapo tu, yani tujue wazi kwamba baada ya kuoa nyumba sio yako.
Naam.
Iwe ni yeye analipa kodi au wewe unalipa kodi, nyumba si yako. Kubali tu ili mazungumzo yasiwe mengi. Sasa kuna wengine akishaanza mambo ya tamaa na usaliti na mambo ya kuwa na habari nyingi, anageuka naye anakuwa mkatili. Lakini pia tamaa inaleta nini ukatili? Inaleta ukatili kistaili gani? Kuna mwingine yeye amekaa tu anaona kwamba huyu mke hamtoshi.
Naam.
Kwa sababu hanitoshi basi nitamfanyia vitimbi mpaka aondoke. Na wanawake wengine nao wanaolewa kwa hasira, kwamba nilikuwa na jamaa yangu Jumaa ameniacha, na mimi nataka nimkomeshe Jumaa kwamba umeniacha na mimi naolewa, kwa ngoja niolewe na huyu bwana kwa tamaa ya kuonekana kwamba mimi nimeolewa, halafu nimrushe roho Jumaa. Ubaya wa kufanya mambo kama haya, Jumaa asipoonyesha kujali, wewe ndio utachanganyikiwa. Sasa pale unaanza kufanya vituko vya ukatili ili kutafuta talaka kwa nguvu. Mwisho wake sasa unamuumiza mtu mwingine. Mfano, unamnyima haki yake ya ndoa, ufanye majukumu yako kama mke, labda kupika. Akikwambia kuhusu nguo kumfulia, unamwambia si lazima, siweke kwenye mashine au wewe usifue. Kwa ukatili uko wa aina nyingi nyingi, na tunaweza tukawa tumekaa hapa, lakini kuna idadi kubwa sana ya wanaume ambao wanakatiliwa ambao hawasemi. Lakini mimi nawashauri wanaume kwamba kuwepo na watu kama hivyo, kama counselor na matherapist, ndio sababu ya wewe kusema. Kwa sababu uzuri wa kusema na therapist ni kwamba unapoongea naye yeye atakufungulia kwa nini mke wako anakukatili. Kama dhana ya kunyima unyumba ni dhana ambayo wanawake wengi wanafanya kama adhabu. Sasa anaweza akakutoa wasiwasi kwamba si kama anakusaliti, anakupiga adhabu, lakini ni mpaka ukisema. Ukikaa nalo moyoni, kuna uwezekano sana ikakuumiza, au kutokana na hiyo wewe ukaingia tamaa ukaanza kutafuta mtu mwingine wa kukutimizia nje, ambaye itakuletea mgogoro zaidi kwenye familia yako kuliko ambavyo ungesema. Sasa ile hali ya zamani ya kuamini kwamba mimi ni mwanaume, sitakiwi kuonyesha udhaifu, mimi ni mwanaume, natakiwa nikae nayo yangu moyoni, ile watu wanatakiwa waachane nayo, kwa sababu hiyo imeua wanaume wengi sana. Wamepata pressure wanaume wengi sana.
Na labda mwanasaikolojia hapa unatusaidia vipi hasa sisi wanaume ambao kwa kweli umezungumzia tatizo ambalo ukiwasimamisha njiani wanaume 10 basi utawapata 7 wana tatizo kama hilo.
Mm.
Wanawake baadhi yao au wengi kumnyima yule mume tendo la ndoa imekuwa kama ni bakora, hasa vijana wa kileo.
Mm. Mm.
Pamoja na dini kufundisha ubaya wake na athari yake, lakini imekuwa kama ni silaha.
Mm.
Na dini imetufundisha unapotembea barabarani ukamwona hata mwanamke kakushughulisha, usibabaike, rudi kule nyumbani haraka.
Mm. Mm. Kwa mkeo. Mm.
Kilichokushughulisha barabarani nyumbani pia kipo.
Mm.
Navuta akili yangu wale ambao wana mke mmoja, mwanamke kakuwekea mgomo, hakupi haki ile ya ndoa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Haki ya ndoa. Mm.
Na nimeshamsikiliza mwanazuoni mmoja anasema mwanamume anapokuwa na hisia tendo la ndoa, basi mnyama ana uafadhali.
Eh.
Au mwanasaikolojia, nipe ruksa hapa nitoe mkasa mmoja ambao umetokea hapa visiwani Zanzibar.
Mm.
Kulikuwa kuna makubaliano baina ya mke na mume.
Mm.
Yaani mke alimshurutisha mume wake katika haki ya tendo la ndoa, siku moja wafanye, siku moja wapumzike.
Mm. Wow.
Kwa hiyo wakawa naishi hivyo hivyo.
Mm.
Sasa siku moja katika siku ambazo hawatakiwi wafanye, basi ule bwana ndio akawa ameshikika kweli kweli.
Mm.
Akajaribu kumuomba mwenzake toka saa 5 za usiku, kamgomea, leo sio siku ya mambo yake. Wakashuka saa 9, saa 10, jamaa kila akiomba leo haiko kwenye ratiba. Basi yule jamaa akashika mpaka wakati kwenda msikitini kuswali. Jamaa mswali hina mzuri. Nipe, akaambia leo haiko kwenye ratiba.
Yule bwana akaenda msikitini akasali fajr vizuri tu. Aliporudi maka karudi na ile mauchungu na ile mahisia yake karudi nayo ile, akamkuta yule mama yuko katika sujudi anasujudu. Alichokifanya akamkatili, akachukua kigongo kila akampiga nacho yani. Wallahi yule mama kafariki pale pale. Na hiyo ambaye tunamzungumza iko chuo cha mafunzo mpaka leo. Sasa tunaweza kumsaidia vipi mwanaume huyu labda kifikra na kimawazo ili asifikie pahala akaingia kwenye ukatili kama huu? Amenyimwa siku ya kwanza, ya pili, akili zake zishakuwa kama za mnyama. Nini akimbilie kufanya ili kuepuka kuingia katika ukatili wakati kama huu?
Mimi nadhani kila mtu anajijua kapasiti yake au uwezo wake wa mambo haya, na kwa sababu wakati mnazungumza masuala ya mahusiano lazima umemweka wazi mtu, mwambie mimi nina libido kubwa au mimi nina mahitajio ya kimaumbile makubwa zaidi. Je, utayaweza kuyatimiza? Ndio. Kama huyawezi, nitaoa mke wa pili. Ndio maana kuna option ya kuoa mke wa pili. Kwanza uwe na uwezo, lakini pia saa zingine mke wako ana maradhi kwamba hawezi kuku accommodate kwa namna ambayo wewe unahitaji. Kuna watu wana nguvu wanahitaji zaidi, na kuna wanawake ambao hawawezi kutoa zaidi.
Huyu inawezekana na mudu, lakini aliniomba ruksa kwenda darajani, sikumruhusu, kaamua sinipe.
Sasa hiyo kwanza ni mambo ya kitoto ninaita mimi, kwa sababu huwezi kumhukumu mtu ambaye ni dhaifu kwako. Yaani vita ni tamu ikiwa wote mko sawa, mtapigana na mshindi atapatikana. Lakini ikiwa mimi sina silaha, wewe una silaha, hatuwezi kupigana. Mimi ninaamini na hata kiafya inashauriwa hivyo. Kama kuna ugomvi, mnaweza mkasolve ugomvi kupitia tendo,
Sahihi.
inawezekana. Lakini pia kama kuna ugomvi na mtu anahitaji haki yake, apatiwe haki yake, kisha ugomvi uendelee.
Sahihi.
Yaani mimi ndo naona hiyo ndo kutumia akili katika mambo. Na huwezi kusema eti mahitaji ya mwili yaingie kwenye mahitaji yako ya nafsi. Kwamba kuona katika mazungumzo haya ya mwingiliano kati ya mwanamke na mwanaume ni mahitaji ya mwili. Na mimi wewe kuwa kwangu kunisikiliza au kunifanya niwe mke, kuniweka kipaumbele kama mke ni mahitaji yangu ya nafsi, ambayo wewe labda kipaumbele chako ni mamako, lakini nakulazimisha kipaumbele chako hivi sasa kiwe mimi. Siwezi kutumia mahitaji yako ya mwili kukushurutisha uniweke mimi kipaumbele.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya wanaume wengi tuwe makatili, manake haiwezekani mimi nusu kilo ya sembe nifanyie uji, wewe unalazimisha unisongee ugali. Mtihani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha ukatili huu, subhanallah, manake waishi na mwanamke lakini yeye anakuambia mimi sina hisia, sina hisia, sihisi chochote. Maana unaishi unaumia tu, unaumia tu, kisingiziwe hapati hisia, ana hisia, anaona. Na kwa kweli siku ya siku kwanza unaishi na mtu ambaye anakushawishi kumfanyia ukatili. Maana kuna ukatili wa hali za awali, wakati na kati, Mungu asitufikishe huko, kisha unaweza kumfanyia ukatili wa kumsumbulia, kumpa maneno, kisha kwambia mimi sina hisia.
Sababu hadi haije.
Maana ile kusikia tu mimi mwanamume kwa mke nimekuona hisia na mimi ushanivuruga.
Na hakuna watu wadhaifu kama wanaume.
Naam.
Ukimwambia jambo dogo kumuhusu yeye, unaweza ukawa ndo umemuumiza mpaka akafa, likawa limebaki kwenye kichwa chake.
Ni kweli.
Ndio maana kuna watu wanashauri kwamba wakati wa kuzungumza uchague maneno. Unaweza ukajua kabisa jamaa ana hitilafu fulani, ni bora tu usimwambie. Japo wanaume wakiamua wao, wakianza kuongea wao huongea tu. Lakini sisi tunashauriwa sisi tupunguze kidogo, kwa sababu nyinyi mlivyo, yani mna roho ndogo. Si rahisi kwenu nyinyi kupokea tuseme mtu akukukosoa, sio rahisi. Lakini sisi tunaweza ukatukosoa ukatuambia, lakini rafiki zetu wakatuambia ni uongo
Na kiukweli wakati mara nyingi pia kauli za wanawake zinatengeneza ukatili kwa wanaume.
na tukapuuza.
Ndio kama hivyo, wewe mwanamume na wewe katika wanaume.
Kwa hiyo unaanza kujishuku, ameona nini huyu?
Unafikiria naam, ameona nini yani?
Kuna nini hapa? Ndio hivyo hivyo tunavyosema, lakini kikubwa zaidi wanawake nadhani ni kutokuwa na fikra, lakini pia unajaza vitu, unajaza vitu, unakuwa kama samaki.
Lakini usaliti
Maji yamejaa mdomoni, huongei, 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 siku ukija kubasti sasa Ndio hisia zinaisha. Ndio maana wanashauri sana wataalamu kwamba tuwe tunaongea mara kwa mara. Kama mambo hayakupendezi sema. Inaweza kuta kuna sababu. Mtu kila siku hali, akija kila siku ameshiba. Kwenye akili yako, hata mimi akili yangu itawaza kwamba kuna mahali unakula. Lakini kumbe nikikuuliza utaniambia hali ya utafutaji imekuwa ngumu sana. Kila nikija nikiangalia hiki chakula hapa nyumbani naona haya kula, kwamba kikiisha mtakunywa chai na nini. Kwa mwanaume anajibana ili kipatikane chakula cha kunywa chai watoto asubuhi. Kwa sababu anajua yeye kula kwake ni anakula sahani mbili. Kwa hiyo akila kitashindikana kubaki cha chai. Sasa wewe mwanamke, kwa kujibu mwenyewe kichwani kwako unaweza usiwe umejua sababu ya huyu bwana kwa nini hali siku ya 4 au siku ya 5. Lakini utakapoongea si ajabu labda akakupa maelezo na wewe mwenyewe ukapata nafasi ya kufanya sadaka katika ile nyumba, kwamba huyu anaogopa kula kwa sababu watoto watakosa chai.
Naam.
Sawa, mimi basi kila siku ngoja nijitolee. Kwenye nafsi yako mwanamke, nitakuwa nanunua mkate ili huyu bwana asiwe na wasiwasi wa kula. Alafu ile sababu yake aliyosema, wewe ushanunua mkate, ukamwona bado anaendelea hali, una nguvu sasa pale ya kureact. Wewe ulisema huli kwa sababu hakuna cha kunywa chai. Sasa hivi mkate upo, mbona bado huli? Unaweza hata kumchapa ukiamua, lakini bado hujajua, unatengeneza fikra kichwani, kisha husemi, unazalisha, unajaza mambo kwenye nafsi mpaka inafika hatua akikupigani kama kakako. Kwa sababu gani? Kujaza mambo moyoni. Kwa kuhoji maswali, hasa hasa utakapokuwa na mahusiano na mtu, watu wote wafahamu kwamba ni haki yako wewe. Kwanza mahusiano yote mpaka ndoa uichukulie kama makubaliano, yani partnership, kwamba ukiona partner wako anafanya vitu vya kukuingiza kwenye shimo, una haki ya kuhoji na una haki ya kumwambia tusimame, nitaendelea asubuhi, au haya mambo haya unaonifanyia sio malengo yangu. Kwa ni either tubadilishe malengo tuyarudishe mwanzo, au wewe utulie, mimi nitakukuta. Basi kwa kuhoji maswali katika ndoa ni jambo ambalo ni haki yako, si kama yeye labda ni utovu wa nidhamu, hapana. Kwa utakapokuwa unaona mabadiliko na ukayashindilia ndani, utaanza kuwa mkatili, lakini pia utamforce mwenzio kuwa mkatili kwako, kwa sababu haelewi kwa nini mabadiliko ya tabia zako yametokea.
Na wakati mwingine unaweza kufanyiwa ukatili na mke ukahamishia mpaka kwa watoto, au na mume au ukahamishia mpaka kwa watoto.
Kuna mwingine mume wake akimuudhi anachapa watoto nyumbani.
Ni kweli.
Au kuna watu wanasema, mimi sina uhakika sana, lakini kuna watu wanasema ukiona mtu hasa mwanamke ni mkatili kazini, ujue kwamba pia ni mkatili, anakatiliwa nyumbani. Sasa ukishindwa kuaddress vitu vyako vizuri nyumbani, ukija huku kazini unakuwa na hasira, unafokea watu, unawanyima watu haki zao, unawapelekesha watu, kwa sababu kule nyumbani unabanwa, huna sehemu ya kuonyesha hasira zako. Kwa ukija kazini au kwenye biashara unatuonyesha sasa hasira zako. Kwa akipata nafasi ambayo kule nyumbani atakuwa huru, atajiachia au akasikilizwa au akapata mtu akamkumbatia akamwambia pole, usiumie tena, usijali, mambo yatakuwa mazuri. Siku nyingine anakuja kazini, mudi yake iko sawa. Nyote mnajiuliza, leo madamu ana nini? Mbona leo yuko vizuri? Sasa au leo mzee ana nini? Mbona leo mzee hajaja na kisirani na kufoka kama kawaida? Kwa hiyo yani ni uhakikishe afya zako za nyumbani umezimaliza, umetengeneza vizuri nyumbani kwako kiasi ukitoka sasa inabidi ukutane na watu, usiwadhuru watu kutokana na mambo ambayo yanaendelea nyuma yako.
Tutamatishe pia sasa nini tufanye hasa, lakini bila kusahau tamaa pia nayo. Zamani hata wale ambao wakiwafunda watu wakimfahamisha kakae mume ni nani, mume yuko hivi, mfanyie mume hivi, lakini mambo yamebadilika. Leo badala ya kumfundisha binti au kufundisha wanandoa, wakati mwingine tamaa, unaenda huko kuolewa, usikae tu, nyumba inataka kulipiwa kodi, wadogo zako wanasoma na vitu kama hivi. Badala ya mwanamke kwenda kuyatafuta mapenzi, anakuwa kama mamlaka ya mapato. Hili lina athari gani katika ndoa?
Hapo leo umeniweza kweli. Mimi nawafundisha wanawake
Naam.
wawe na malengo ya ndoa, na sio kitu cha siri, kwa sababu hata nyinyi mkioa mna malengo ya ndoa.
Naam.
Kwa nini unamuoa huyu mwanamke? Unamuona mwanamke ni mvumilivu, ni msamilivu, anaweza kuweka familia pamoja.
Naam.
Huwezi kuoa mwanamke ambaye haweki familia pamoja.
Naam.
Lakini sisi huwa tunaangalia mapenzi, nampenda sana, hana neno, Je, anaweza kuweka familia pamoja? Anaweza kuhudumia? Lazima tuwe na malengo kama hayo. Je, anaweza kujimudu? Sio mtu anakuomba wewe umlipie kodi na wewe ndo unaenda akuoe. Kama yeye kodi yake peke yake imemshinda, ataweza kodi watoto watatu wakiingia? No. Kwa hiyo mimi sishauri waende kwa staili hii.
Naam.
Lakini hii staili ya kutoka kwamba nyumbani hamjaomoka, kwa hiyo unaenda kuomoka kwenye ndoa, hii inaingia moja kwa moja kwenye tamaa.
Naam.
Lakini sasa kingine ni kwamba wazazi wana ndoto ambazo hawajazimaliza au hawakuzitimiza kutokana na wakati, mazingira. Sasa wanawawekea watoto wao. Hii moja kwa moja inaweza ikamuingiza mtoto wako moja kwa moja kwenye ukatili. Kwa sababu gani? Mtu, ubaya wa mwanaume anakusoma vizuri sana. Kama sisi ambavyo tunaweza kushuku usaliti, mwanaume anashuku pia mtu mwenye, yani kile uko desperate na yeye. Na pia kama uko desperate na mali yake pia anaweza kuhisi. Kwa akishahisi kama kwenu nyinyi mnalialia sana shida, unaweza ukapelekeshwa sana tu. Anaweza akakupiga, akakuadhibu, kwa sababu anajua kwenu wanakutegemea wewe ndo ule. Anajua tu huyu hata nikimfanyia lolote hawezi kuondoka. Tofauti na wewe ukiwa umesimama, yeye anafahamu kwamba huyu mwanamke amekuja hapa kwa sababu ya mapenzi tu, wala sio kama ni ana njaa. Heshima yako wewe namba moja na heshima ya namba mbili ni vitu viwili tofauti. Kwa hii ni wito sasa kwa wazazi, msiwafanye watoto wakaona hali halisi kwamba mnawatumia, kwa sababu mkimfanya yeye akafahamu hivi, ataonyesha na mume wake ataigundua na anaweza akaitumia hiyo kama fimbo. Lakini pia nyinyi heshima yenu ikashuka. Unaweza ukashangaa unamuita mkweo umueleze jambo na asitokee. Niko bize mama, kwani mtamfanya nini? Na nyinyi ndio mnamtegemea. Yaani kwa nini tusionyeshe kama tuna shida sana mbele za wakwe zetu. Lakini la pili ni hilo, kuhangaika kusema zaidi. Sema tu, hata kama ni kitu cha kijinga, mueleze. Wanaume wengine wana midomo michafu, anaweza yaani wewe na yeye, hili ni jambo la kulalamikia, lakini angalau umelalamika. Au kuwa na rafiki yako mmoja msiri wako kwa kumuhadithia, bwana mimi unajua Jumaa ananiumiza kadha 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 kadha. Angalau umetoa ile sumu, haijabaki kwenye nafsi yako. Lakini the same ni hivyo pia wanaume, kuwa na mtu ambaye unamwambia mambo yako, hata kama ni kadhi au hata kama ni imamu msikitini, baada ya kuswali mnabadilishana mawazo, namwambia bwana imamu, mimi haya yananisibu, haya yananisibu, hebu nisaidie natokaje hapa. Ni tofauti na kukaa nayo moyoni, kiasi kwamba ndio kama wewe unasema siku umeshika kigongo unaua. Hata kama mtu yuko kwenye swala, huna fikra kwamba huyu ana swali, ngoja nimsubiri nitaongea naye tu. Wewe unapiga pale pale.
Naam, mtazamaji, tukushukuru sana. Kwa kweli hii mada imekuwa ina chachu. Tumezungumzia vitu muhimu na la muhimu zaidi ni kuyafanyia kazi ili ndoa zetu ziendelee kuwa zenye utulivu, tushuhudie furaha na mapenzi na mahaba katika ndoa zetu. Basi tuendelee kutazama Al Fatah TV Online ili kwa kweli tuweze tupate mambo mengi. Nilikuwa niko naye Madam Lela na bila shaka Mr. Fid. Mimi ni Rashid Salim wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.